Ulisema mtoto anaitwa nani?
Sasa babe unasikia?
Mtoto Stacy.
Stacy.
Bas, hajawahi jua Stacy sio mtoto wake.
Wa?
I wish siku atajua Stacy ni mtoto wa bradhangu.
Ni uongo.
Aki anaweza nimaliza. Mtoto ni wa ati ni wa brother yake. Anasema siku atakuja kujua.
Saa ngapi? Saa ngapi?
Zimeandikwa text hapa. Mtoto ni wa brother yako.
Kumbe mtoto ni wa brother yako.
Babe, babe, sikia.
Omwana nabo waluswa. Mwana nabo waluswa.
Ah,
Eh, ndakana bere likhese. Eh, hapana.
Viatu zako.
Wewe kwanza funga hii stuff.
Wewe usiguze wewe.
Jaribu kushika hiyo kamera. Jaribu kushika.
Ndaji.
Jaribu kushika.
Wewe na
Na huyu mtoto saa hii ako mkononi mwako na ni wako. Mimi kazi yangu ni kulea tu. We mwenyewe unashughulikana kumlisha, kumfaa, kumpeleka shule. Umechukua huyu mtoto sababu wamemwacha, wamemkataa. Ati yeye kwa kichi nini kwa familia yao hawamtaki.
Niko nazo huyu mtoto kwa nataka aende shule boarding, nimetafuta shule boarding, sita mention shule hapa. But kuna shule tumetafuta boarding na huyu mtoto anaenda kusomea boarding. Sisi ukitaka kusoma unataka kuwa nani?
Pilot.
Pilot ni nani?
Mtu wa ndege.
Tuimbie wimbo sasa.
Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow.
Grow. Very good.
Hi guys, hi guys. Welcome to Kito Smart K TV and choosing this TV as your channel to watch. Mi nimesema thank you for those who have been supporting Kito Smart K TV as our channel. Now we are road to 20K subscribers, tuko 17. Karibu tunaingia 18 alafu 19 na ni 20. Share this video ifikie a lot of, as many people as you can. My people on this set, on this other side. Sasa Sitesi, Sitesi, Stacy. Mimi ndo nani? Mimi ndo ba? Mimi ndo nani?
Baba.
Eh, baba, baba, baba. Stacy, umekula? Umeshiba?
Yeah.
Mtu alikushuka smart. Now you look sema beautiful.
Beautiful.
Beautiful. On this side behind, najua watu wameanza kujijazia hapa nyuma. Nataka huyu mwenyewe aongee ni nani.
Hello people, mimi hapa ni Purity, sister yake Kito, last born.
Eh.
Eh,
Umemaliza?
Nishamaliza introduction.
Yaani wewe uko tu na jina moja kama kuku.
Ah, naitwa Purity Neboke. Yeah.
Kitu Neboke, sasa Neboke inamaanisha nini?
Neboke inamaanisha ni jina tu yetu ya Kiluhya.
Oh, Neboke na mbona mamu kwanza tuelezee. Mimi nakuanga na jina ya Kiluhya. Sasa nirudi kwako. Eh, sijaisikia jina ya Kiluhya. Mimi niko na jina ya Kiluhya. Tuambie sasa.
Wewe nini ya Kiluhya ni Wekesa.
Ah, ah, sijaiona hiyo majina kwako kwa kaka. Sijawahi. Sijawahi. Mama, mimi nimeitwa Wekesa wapi?
Hata hii ni Kini si ni yako.
Eh, mimi najuanga Kini.
Lakini ya mwaka ni Wekesa. Lakini yako tu ya Kiluhya ni Kini.
Na mbona amjai niambia mimi naitwa Wekesa?
Ah, haina maana sana.
Mbona? Hata kwa ID yangu hakuna Wekesa. Kumaanisha mimi sio Wekesa.
Ah, wacha tu Kini imekutosha.
Eh, mimi naitwa Alex Kini.
Kini.
Kito. Eh, tuliongea na mzee wa kijiji, chief, kila kitu iko sawa. Now we are owning the birth certificate of the kid and we are owning the kid. So programs zenye ziko hapa tunataka tujue, tuwaelezee what are the programs ya sisi na huyu mtoto venye iko under these programs. Sijui nianze na sister yangu ama nianze na mama yangu, nianze na nani? Mama, acha nianze na wewe. Semanga elders first. Mama, uko na mpangilio gani na huyu mtoto?
Eh, huyu mtoto vile nimeona umeniletea, ninashukuru, nasema ni asante, sababu kuna watu wengi hawana watoto na huyu mtoto saa hii ako mkononi mwako na ni wako.
Yes.
Mimi kazi yangu ni kulea tu, we mwenyewe unashughulikana kumlisha, kumfaa, kumpeleka shule. Na naona huyu mtoto itakuwa baraka kwako. Sababu niseme hivyo, umechukua huyu mtoto sababu wamemwacha, wamemkataa. Ati yeye kwa kichi nini kwa familia yao hawamtaki.
Unaona, kuna mtu mwingine aliniambia ati kwa familia yao alianza kuzaa mapacha kwa boma yao.
Wakamkataa.
Wakaambia huyo kijana achukue mtoto aende arushe kwa msituni.
Wote ama mmoja sasa?
Mmoja. Ati sababu alianza watoto wangapi? Wawili kwa boma ya wenyewe.
Hiyo ni mila ya wapi sasa?
Ya Waluhya hapa tu.
Waluhya ukizaa mapacha wanakataa.
Mtoto wa kwanza tu, ati wa kwanza tu.
Anakuanga mmoja.
Anakuwa mmoja, lakini huyo msichana naye alizaa wangapi? Wawili.
Wawili.
Wakakataa huyo kijana, wakakataa hao watoto. Wakamwambia kama unataka kukaa na huyu mwanamke, haya, chukua mtoto mmoja upeleke wapi?
Niambie ni kwa familia ya nani juu mimi nawajua huku wote ama si hapa?
Echwele amenya mu hoteli, mu plot mwase. Sasa huyo Huko Chwele.
Aishi kwa plot yetu huko Chwele.
Sasa huyo kijana
Wewe asisikie editor utoi. Akafanyaje?
Akaniambia, akaniambia ati huyu mtoto mama naenda kurusha.
Ongea pole pole wasikie.
Nikamwambia sasa unaenda kurusha wapi? Akasema wamekataa, sasa nifanyaje?
Akaenda kurusha mtoto mmoja.
Sasa alienda naye Eldoret, mimi sijui.
Akamficha Eldoret. Hiyo ni mshene, hiyo mshene tumepiga.
Unaona?
Si hamjasikia? Sasa huyu ni wetu.
Huyu ni wetu. Hata nilitaka huyu kijana anipatie huyu mtoto, lakini akasema mama, roho yangu haitaki nirushe huyu mtoto.
Ulikuwa unataka kuchukua huyo mwingine?
Akasema roho yangu imekataa, siwezi kurusha mtoto yangu. Sasa huyo mtoto alikuwa mwaka mmoja. Sasa huyo kijana vile alitoka tu kwa hiyo nini plot alikuwa, akasema anaenda Eldoret mpaka wa leo.
Hajawahi rudi.
Hajawahi rudi.
Mtoto hajawahi rudi ama kijana mwenyewe hajawahi
Kijana mwenyewe sababu aliona hao watu wa nyumbani wamefanya nini? Wamemkataa.
Akaenda.
Akaenda, akasema siwezi.
Akapotea. Huyo ndiye alifanya the best idea. Toka na familia yako, enda uishi mbali na familia. Kila mtu, wacha niwaambie kitu kimoja hapa kwa hii dunia. Wewe wakati Mungu alikuumba, hakukuumba na mila, hakukuumba na mila, hakukuumba na familia, alikuumba wewe. And that is why ukienda mbinguni utaenda wewe. Utaenda na mama yako, utaenda na baba yako, utaenda na bibi yako, Utaenda na shosho yako, utaenda wewe mbinguni Wewe peke.
Si ndio? Peke yako.
Ile venye ulizaliwa peke yako, hivyo ndo utaenda mbinguni peke yako. So kuleta mamila ati oh, mila mtoto sijui, huyo ndiye alifanya the best thing. Kama alihepa na watoto wake na akaenda wawili.
Alienda na watoto wake wangapi? Wawili.
Huyo ndo alifanya jambo la dharura, jambo la maana. Sisi pia tuko Stacy, Stacy unaniangusha, hujakunywa chai. Stacy. Umekula? Umekula?
Yeah.
Umekula? Nimeona unafanya. Eh?
Mwambie asikie kulala.
So mama, umejipanga aje na huyu mtoto?
Sasa nimeona hata huyu mtoto ni baraka sana. Sasa ningechukua huyo, si wangekuwa wawili?
Wangekuwa
Sasa vile huyu alienda na wao, naona Mungu naye akakujia kwa wewe ukapata huyu. Wacha nilee huyu sasa.
Wacha ulee huyu.
Sasa yenye mimi nasema huyu mtoto atakaa tu vile nyinyi mlikaa watoko mkakuwa wakubwa. Hakuna shida ya kusema ati sijui nini huyu mtoto. Wewe ulikuwa mtoko nikakulea ukakua. Sasa huyu uona last born. Napata anakaa tu kama mtoto mtoko.
Mjinga.
Awache mjinga huyu aende huko, sasa huyu akue kwa nini? Kwa nafasi yake.
Nafasi yake. Sasa mama, mipango, okay, according to me plans niko nazo huyu mtoto, kwa nataka aende shule boarding, nimetafuta shule boarding, sita mention shule hapa, but kuna shule tumetafuta boarding na huyu mtoto anaenda kusomea boarding. That is first thing. So the program imeanza, ndo nilikuwa niende nichukue inaitwangaje? Bado uko shule.
Fee structure.
Fee structure na karibu niseme result slip. Fee structure. Fee structure hii ndio itaeleza kila kitu kinatakikana kwa huyo mtoto shule boarding, kila kitu kitatakikana pale because kuna watu walikuwa wameamua kusimama na mtoto na hapa kama watasimama na yeye ni sawa, pia wasipo ni sawa, but thank you madam fulani ako mahali, sita mention jina yake pale hapa, amesema atasimama na huyo mtoto na bado ako na huyu mtoto. So hiyo fee structure ndo inaenda kuchukuliwa, of which ita consist kila kitu, but budget najua itakuwa juu ni boarding because it's the first school yenye anaenda kusoma. Na the program zenye ziko, we have outlined that this kid aenda asomee boarding, ndo pia familia yao isimsumbue.
Isimsumbue.
Isimsumbue. Hata kama mi ndatoka, I'm planning to travel by Monday, nikuwe Nairobi ama Tuesday, 'cause pia ile story nilikuwa nimefanya ya mtoto, nime receive voice note, nitawekea pale muwatch, of which pia msikize hiyo voice note, si hiyo mama analia sana, ana complain kuhusu mtoto wake. Mi ndakuja hii side. Sistangu, umeplani aje kukaa na huyu mtoto? Kwanza tuambie umemkaribisha kaa nani?
Kwanza kitu ya kwanza mi niko happy juu yenyewe nimeshinda kuwa last born, sina mdogo wangu.
Sasa nimefeel niko happy, at least niko na mdogo na tunaweza cheza na yeye, kupiga story at least. Yeah, sasa huyu ni kama sister yangu, kuimba na yeye wimbo wale wa kujitiktok hivyo at
Kumwimbia wimbo.
Wana TikTok.
least, yeah, na yeye kama sister yangu mdogo. Sasa huyu mimi nitamlea, nitamtake care. Ako kwa mikono yetu, tutasaidiana na mom kumlea, kila kitu itakuwa sawa naye.
Kila kitu itakuwa sawa. This is my young sis. Mwenye anamtaka, mahari yako unataka ikuwe pesa ngapi sis? Juu unasoma.
Eh? Mahari yangu kama imeenda sana 2 million.
Sasa mwenye anamtaka akaa hapa na 2 million. Nelson, wacha Nelson kaa na 2 million, nione kando mimi sasa ndo mkhwasi. Kama uko na 2 million, huyu ni sister yangu, lakini baada ya shule. Hiyo mimi nita convince tu mama, nimwambie mama, kwa hii 2 million chukua hii 50,000. Sawa mama? Ama ni aje mama?
Ah, umesema tu sababu siku hizi.
50,000 mama, mimi nitakupea out of 2 million.
Siku hizi bora bora tu sukari.
Hiyo ni agreement. Mama, tumefanya agreement kwa kamera, kila mtu ameona.
Ah, sawa sawa, ni huyu tu ako college.
Kwa 2 million mamangu mimi nitampea tu 50K, si ndio sis?
Yeah.
Hizo zingine mimi nitakula, si ndio?
Kando.
Sasa Nelson tuongee kando. Mam, sasa according to the plan za Stacy, Stacy, ukitaka kusoma unataka kuwa nani?
Pilot.
Pilot ni nani?
Mtu wa ndege.
Pilot ni mtu wa ndege. Ndege inapitianga wapi? Ah, sema tu inapitianga wapi?
Chini ama juu?
Juu.
Ndege haipitiangi chini ya maji. Nini inapitia kwa maji?
Meli.
Meli.
Meli. Inapitia, but ndege inapitia juu. So huyu mtoto tumem-own as our only and beautiful daughter we have. Na pia mi nda appreciate cause this hii ni baraka. Na mi ndakaa na huyu mtoto cause nimekubalika. Kuna watu wamesema nataka kukaa na huyu mtoto but they don't show. Mimi niambie mtoto nataka kukaa na mtoto Kito, mimi nataka kukaa na huyo mtoto. Kitu ya kwanza, show on your side that unaweza lea mtoto. Mtu anakuambia nakaa kukaa na mtoto lakini hata hajasema Kito, huyu mtoto mimi nataka kukaa na yeye, chukua maziwa, mnunulie maziwa, mfanyie hii, mimi sijaona.
Anakaanga aje na yeye?
Unaona? But if you want to kukaa na huyu mtoto, sure. But me for now, mtoto ni wa?
Ni wako.
Huyu sasa hata ni vita. Ni vita sasa hata nikapata sis umemkuza hii, wacha hiyo 2 milioni yako ikae. Kae kule na bwana yako, lakini mimi nikae na yeye. Mam, tukiendelea maybe uko na swali ya kuuliza kuhusu huyu mtoto kwa upande wangu, kama uko na kitu ya kuongea.
Mimi niko na kitu ya kuongea na kukuuliza hivi. Huyu mtoto vile walirusha, walisema ati ako grade 2. Na unaona hii ni muhula ya ngapi? Ya tatu.
Ya tatu, eh.
Tunaweza kuchukua huyu mtoto tupeleke huko shule amalize huyu muhula, ama unaonaje? Sababu pengine anaweza kwenda kwa shule ingine wamwambie tunataka ripoti ya shule hii.
Ripoti ya shule nilipewa ya hiyo shule nyingine, na emergency can be that emergency zinapatikana, mtu asomee mbali. So according to me mama, ndakujibu hivi, siwezi kubali arudi kwa hiyo shule.
Oh.
Shule yenye tumeenda tukaambiwa hiyo ya boarding, aende tu kwa hiyo shule, hata kama atakaa kwa hiyo shule repeat nda aendelee. Hata akirudi grade 1 mimi I don't care. So tujaribu tuangalie kwa shule yenye ataenda, aende tu with a new school kuanzia wenye wanarudi shule next week. So wanarudi next week. I will confirm kila kitu, aende kwa shule mpya, aende akae kwa hiyo shule. Na mikakati zangu zitakuwa different cause hiyo shule kwanza akienda after nimepewa kila kitu shule ameenda, ni watu watatu wataandikishwa pale kwenda kumuona. I will talk to boarding master. Ni watu watatu watakuwa naenda kumuona. Mtu wa kwanza ni sistangu, wa pili wewe na mimi. Cause sitaki mtu mwingine aonekane hapo mwenye si wa familia kwenda kuona huyo mtoto. Wa kwanza ni wewe, wa pili ni mimi, wa tatu ni sistangu.
Na huyo sister yako.
Hiyo ndo watu watakuwa naenda kumuona. Na sis, na kwa sign hivi, si uko na smartphone, hata hii simu ni yako. Hii simu inakaa ma red red, hii ni yako. Every Saturday ama Sunday you choose a day, unaongea na boarding master, utakuwa unaenda kuona huyo mtoto. Na ukifika kwa hiyo shule nitumie nini? Picha. Do something with her. Kama ni picha with nini, wewe nitumie. Si ndio? That is the thing yenye mimi nitataka kuona. But mom kusema ati sitaki. Wacha huyu mtoto hata watu wajue tu hayuko. Na kama kutakwanga na long, long holiday, tuseme kama wamefunga December ama wapi, sistangu anakuja Nairobi. So mimi nitakuwa anakuja naye, anakaa hapo, anakuja anarudi shule, anarudi hivyo. That is the mpango, yeah.
Unaona, unaona chenye mimi nitaona mtu akikuja akuuliza huyu mtoto wa nani? Si wake Kito anatoka naye Nairobi ameniletea nimlee.
Si kila mtu amejua kila kitu imekuwa kikihappen.
So mimi kazi yangu mi ku make sure amekaa fiti na wale wenye wamesimama na yeye, mtoto atakaa fiti na atasoma fiti. There's a time atakuwa anakaa Nairobi, anaenda shule, then sitaki akae hapa sana. Hapa atakuwa atakaa tu siku moja, siku mbili, siku tatu ama one week, then anaenda Nairobi, huko ndo tutakuwa tunashinda na yeye sana.
Alafu anarudi.
Sisi, do you have anything to say about the kid? Mipango gani zako ni wewe umempangia nini kama sisi tumesema unataka kumbeba kama sister yako?
Haya.
Wewe umempangia nini?
Sawa.
Mapenzi gani unataka kumuonyesha?
Mimi kama huyu sister yangu mdogo nimempangia kumlea vizuri. Nita take good care of her. Sitaki kwanza, Stacy, sitaki ukuwe mwoga kwangu ati nini nini, ukuwe tu free, ukitaka kitu unaniambia hivi na hivi. Mimi ni kama dadako mkubwa, sawa? Sasa mimi kwanza venye nimeambiwa na bro, nitakuwa naenda tuseme every Fridays. Naenda ama Sato weekend, naenda kumuona shule, namtembelea. Yaani nitamtake tu care kama sister yangu mdogo. Yeah, kama tu elder sister akitake care sister yake mdogo. Yeah.
That is the thing tutakuwa tunakaa na huyu mtoto. Stacy, do you have anything to say? Yaani uko na kitu ya kuongea kuja? Stacy, ambia watu hapo kitu. Sema asanteni sana. Salimia watu kwanza, wasalimie kwanza, wasalimie.
Mambo.
Mambo.
Wamesema poa. Sema tena mambo.
Mambo.
Wamesema poa. Umesikia wakisema poa? Umesikia wakisema? Stacy, we unajua kuimba? Tuimbie wimbo sasa.
Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow.
Grow. Very good. Kumbe unaendanga shule, eh? Kumbe wewe mzuri.
Read your Bible. Ah, tuimbe na haya, rudia.
Read your Bible.
Oh, pray every day, pray every day, pray every day.
Read your Bible, pray every day if you want to grow. Kumbe ulikuwa Ah, Stacy.
Hapo mumeniacha.
Si unaona uliomba Mungu sasa uko na baba. Unaona?
Stacy, kumbe kanajua kuimba.
Kumbe Mungu. Kumbe ulikuwa unaomba Mungu unaimba, Mungu amekuonekia.
Mungu amekuonekania. Ukiona katu sasa kako smart, kamebadilika, si venye kalikuwa kameshukwa, kanakaa fiti. Director, I think unakaona vizuri. Katoka kameshukwa. So this is the thing, mtoto nitakuja kumlea na mtu yeyote asikuje kunisumbua kwa maisha yangu. Mimi nimesema sasa, uko na kitu ya kuongea kumalizia? Una kitu ya kuongea kumalizia?
Kila kitu.
Mom, do you have any question ama kitu ya kuongea? Ama sister yangu uko na swali ya kuniuliza?
Mi kitu naweza sema, kwanza mi naku appreciate sana juu si rahisi mtu achukue mtoto wa mtu then
Rahisi.
Mwenye hajui.
amlee kama mzigo yeye. Sasa sasa mimi naku appreciate, uendelee kuwa na hiyo roho. Yeah. Mungu akubariki.
Hata mimi nasema Kito, Mungu wa amani akae na wewe. Sababu sio rahisi. Ukitembea tu kwa mtaani ukiona tu watoto wenyewe wengine tu anapika tabu, lakini wewe mwenyewe umeona huyu mtoto umlee. Na mimi kazi yangu papa kumlinda tu, kumlisha, yaani inatoka kwa mfuko yako. Unatuma na mimi namnunulia.
Hata wewe ukipata kitu kidogo mamu unasimamia.
Si ndio?
Mi kesho ndapata nitakosa. Pia wale wanatusaidia kesho watapata watakosa. So tukue tu sisi wote
Huyu mtoto ni wa familia, hakuna shida ya hapo.
kama watoto wengine. Si ndio Stacy?
Yeah.
Na si lazima tukule vizuri sana. Hata unaweza kula sukuma, cabbage, sawa?
Kenye tunapata tunakula.
Hata omena, sawa? Stay a normal life. Be happy, sawa?
Yeah.
My people, mimi sina lingine, mimi nimesema asante sana for the support, and if you support, comment down there at Kito Smart KE TV, tuma recommendation, tuma recommendation, tuma support, tuma advice, tuma corrections. Mimi ndasema thank you kwa sababu ni nyinyi mmetulea tufikie penye tuko na nyinyi ndio mnatusimamia kwa kila kitu. Mimi sina lingine, kama kuna mahali nimeudhi mtu, miwaambianga mtu pole basi. Don't have much to say. Sema thank you my people. Waambie thank you my people.
Thank you my people.
Hapo angalia hapo, sema thank you my people.
Angalia hapo.
Thank you my people.
From today,
From today,
I'm your family.
I'm your family.
As Kito Smart KE TV.
As Kito Smart KE TV.
Bye bye. Stacy fanya bye.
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 Yeah, tukutane next time, my people. Mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye Bye.
Asante.